Kijiji cha Ruhimba, ndugu zangu wana Mtyangimbole, kazi Ruhimba imefanyika sana. Ukarabati wa shule, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Joseph Mhagama na diwani wetu ambaye ametangulia mbele ya Mwenyezi Mungu, na leo tunasema ni lazima tuweke diwani wa Chama cha Mapinduzi kwenye shule yetu ya Ruhimba. Tayari tumeshapeleka, serikali ya Mama Samia imeshapeleka milioni 25 kwa ajili ya ukarabati wa madarasa, lakini imepeleka milioni 40 ujenzi wa madarasa. Amina. Lakini imepeleka pesa pia kwa ajili ya ujenzi wa vyoo vya walimu. Nani kama Mama Samia? Dr. Joseph Mhagama. Kuna sababu gani kesho kila mtu kuamka kwenda kutoa shukrani kwa mahela yote haya? Hizi fedha mati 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 zote zimekuja kwenye kata yenu. Tuna kila sababu ya kwenda kushukuru. Lakini shule yetu ya Ruhimba ni kongwe. Tayari Mheshimiwa Rais ameamua kutuletea, na ninavyosema ameamua, fedha zimeshaingia milioni 90 kwa ajili ya kuikarabati shule yetu ya Ruhimba. Nani kama Mama Samia? Nani kama CCM? Lakini haitoshi, Mheshimiwa Samia mbunge wetu, na tunataraji diwani wetu atakapoingia, mama ameamua kututengenezea barabara kutoka Supafeo kwenda mpaka Litapatire. Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Lakini hata sekondari yetu ya Nguruma, Mheshimiwa Rais ameleta milioni 80. Jamani, mwenye wivu wajinyonge. Mnyonge mnyongee, haki yake kufanya nini? Ni lazima tumshukuru rais wetu. Sasa kama haya yote yanafanyika na serikali ya awamu ya sita, ni nani hapa Likalagilo kesho atalala usingizi bila kwenda kupiga kura?
Niwakumbushe, naitwa Diwani Twaibu Ngonyani. Namba moja yupo kama mlevi mlevi fulani hivi, mnamfahamu? Namba mbili vile vile, namba tatu vile vile, namba nne kuna mtu kama mnamwona jamani, anaitwaje? Kule mwishoni kuna kiboko, sawa? Unatia vema ya kimapozi. Wana Mtyangimbole, ninawaahidi, naomba mnipe kura zote za ndio, niende kushirikiana nanyi pamoja na madiwani wa halmashauri ya Madaba ili kuleta maendeleo katika kata yetu ya wapi? Mbolea.